Choka kweli. Zama. Zama.
Be.
Mimi narudi ujue.
Ah, basi hata nimekusikia.
Umelala tu. Sasa unaweza ukaibiwa wewe. Unaibiwa vitu hadi.
Amna, nimeingia sasa hivi ndani. Si nilikuwa naangalia TV hapa.
Ah. Mimi nimerudi hapa kimya kimya.
Sikusikia hata kidogo.
Acha bwana uzembe, unalala sana, utakuja kuibiwa hivi vitu hivi. Utaibiwa hapa.
Amna, yaani hata dakika sina nimeingia ndani. Naona tumepishana kidogo. Mimi nimeingia na wewe umeingia.
Ah, mimi nimechoka vile, yaani nimechoka sana. Vipi kwema lakini?
Wema.
Basi ndio hivyo, wewe fanya hata mpango wa maji maji nini, kwa sababu leo nimepiga kazi mpaka nasikia mwili wa baridi. Ah, leo nimeshusha mizigo leo, nimeshusha mizigo leo. Ah, mwili wote wa baridi hapa, nichemshie maji fulani hivi ya moto nipate kuoga. Unajua?
Weke sasa hivi.
Eh, sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi nataka ni ukande mwili kama wa China. Yaani ikibidi hata beseni lile ulijaze maji ya moto.
Haya.
Nijiloweke kabisa. Mm. Sasa Zama,
Hey.
hebu njoo. Ah.
Eh.
Choka sana.
Mm.
Hivi nimekwambia nimechoka? Ah, nimechoka.
Si umeniambia umechoka, pole.
Eh, nimechoka sana kwa sababu ile mizigo unajua wakati tunafaulisha tulikuwa tunatoa magari haya mawili.
Mawili.
Eh, tulikuwa tunatoa magari mawili. Alafu toka asubuhi nimepiga ndefu. Sikunywa chai kabisa. Kwa hiyo kama unaweza kunichemshia chai hivi kidogo itakuwa super. Alafu hata maji yale ya mix mix basi hata vitunguu swaumu nini nini yanukie basi. Eh.
Sasa nimebandika maji. Subiri, subiri basi.
Eh, niwekee na chai.
Chai ipo kwenye chungu.
Niwekee na chai bwana. Maana da leo nimepiga ndefu. Ndio maana tukisema wanaume tunatafuta kweli kwa ajili ya wake zetu. Si hatuli kazini huko tunajibana kwa ajili ya wake zetu.
Dazama.
Zama!
Be.
Hebu njoo, ushaanza kuitwa itwa nje huko. Hebu njoo kwanza.
Nakuja.
Njoo. Ushaanza kuitwa itwa nje. Msikilize kwanza.
Eh.
Wasikilize kwanza majirani hapo afu uje hapa.
Nakuja basi.
Mm. Eh, si tunatafuta sana. Unajua nimeshinda njaa leo.
Vipi?
Hebu kwanza mimi kuna maswali nataka nikuulize kidogo.
Mhm.
Hivi Zama unanipenda mimi? Yaani mimi unanipendaje? Yaani unanipenda kwa dhati? Nataka nijue yani unanipenda kweli, kwa sababu lazima uulizie upendo wako bwana. Huwezi kukaa bila kuulizia. Mwaka mzima sijaulizia upendo wako. Hivi unanipenda kweli moyoni mwako kweli kabisa?
Mbona ghafla hivyo? Au utakuwa umechoka? Ghafla tu.
Ah. Basi labda nitakuwa
Kwa mtu utaishi vipi na mtu ambaye humpendi?
Sasa si ndio nimekuuliza hapo
Leo siku zote tunaishi tuko mimi na wewe humu ndani. Kwa hiyo nitakaa na wewe sikupendi kweli? Inawezekana?
Basi hapo nimejua unanipenda. Nitaka nikuulize hivyo tu, nimejua kama unanipenda. Unajua hata mimi moyo wangu unakupenda sana. Kwa hiyo lazima niulizie bwana. Mwaka mzima. Lazima niulizie bwana. Ah, ndio hivyo tu.
Ngoja kwanza nikumiminie hiyo chai basi kwanza.
Haya. Ah. Ananipenda bwana mke wangu. Na ndio maana hata kazini na fight sana ili mke wangu aenjoy. Ah. Alafu nani Zama? Zama?
Nakuja.
Njoo njoo bwana. Njoo. Ah. Choka sana. Njoo. Toa mizigo ya ajabu sana. Toa mizigo mingi sana.
Yaani ulitaka niungue na hii chai, maana yake kidogo unaniita, kidogo unaniita.
Ah.
Shika ya moto yeke kwanza pale ipo.
Ya moto eh? Sawa, subiri niupigie ulunzi. Ehe, sasa. Ah, afu TV yenyewe nayo hujaniwekea hata station nayo niangalie, umeniwekea tu mimi wallpaper rafiki yangu. Kwa mimi nikaa naangalia wallpaper.
Hamna, mimi nilipozi kwa sababu niliingia ndani.
Toa sasa. Mimi nimerudi unaniwekea mimi wallpaper, naangaliaje wallpaper sasa? Siwezi kukaa mimi naangalia wallpaper. Sasa punguza sauti. Nimenunua TV kwa ajili ya kuangaliwa. Sasa wewe matokeo yake unazima unaweka wallpaper. Alafu mimi narudi hapa hata kuweka station ambayo mimi naipenda hujaweka. Umeniachia hivyo hivyo unaangalia wallpaper.
Nisikize mume wangu. Remote si hapo. Wewe mwenyewe kwani huwezi kuweka mpaka mimi nikuwekee? Umeniambia nikakuwekea maji ya kuoga, nimekuletea chai. Ulishindwa kubadilisha hapo mwenyewe?
Sasa ndio maana nilikuuliza muda ule unanipenda?
Badilisha. Kukupenda na kupenda ndio. Remote hiyo hapo unayo muda wote, mimi nimetoka nimeingia, unashindwa kubadilisha.
Basi sawa, sawa. Basi wewe endelea. Wewe endelea. Mimi nitaweka mwenyewe station. Kwa sababu wewe mimi sina kuelekea.
Kama unataka kunituma nitume kabisa. So naenda sijafika unaniita tena.
Ah, hamna cha kukutuma hapa hamna. Wewe malizia maji au mimi nikaoge, nimechoka sana. Hivi nimekwambia kama nimetoa mizigo. Nimetoa mizigo gari hizi mbili. Alafu leo hata je alikokuwa yupo kanitegea leo. Nimechoka. Kwa hiyo yani chai kidogo inanichemsha. Inanichemsha moyo. Wewe chukua basi maji hapo nikaoge. Ipua maji hapo. Ah, stesheni zenyewe hamna kitu. Au Zama njoo. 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 Hivi hakuja mtu yote kuniulizia hapa nyumbani?
Hajaja mtu.
Oh. Basi nenda endelea na kazi.
Nisikize mume wangu. Mbona umekuwa hivyo au kwa sababu umechoka? Yaani sijafika hata pale umeniita. Sijafika hata pale umeniita. Umetaka maji nimekuwekea yanachemka. Umetaka chai nimekuletea. Umeniita tena, unaniita unaniuliza vitu ambavyo hata sio muhimu saa hizi. Kweli? Inawezekana vipi?
Kwa mimi nakuchosha.
Hapana, yaani unaniita sijamaliza ulichonituma unaniita tena. Sasa kwa nini usemi ukamaliza?
Oh.
Unaniambia vitu nusu nusu kwa sababu gani? Unaniita tena unaniambia hujaniwekea station ninayoipenda. Wewe huwezi kuweka remote si hapa.
Sawa basi, usinifokee mimi.
Ah, mimi sikupokei.
Usinifokee. Sasa umesikia? Fanya kitu kimoja, nishajua unipende. Kwa sababu mimi na fight kwa ajili yako wewe, nimekuuliza hapa unanipenda kweli? Nishajua unipendi. Kwa sababu mimi nakutuma na nakuchosha, sasa hivi unanifokea. Wewe nishajua unipendi. Sasa angalia wewe TV hapa. Umeona leo ngumi.
Sasa mbona unakuwa hivyo?